DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi.
Tarehe 13 Agosti 2025, wadau mbalimbali wa sekta ya ustawi wa jamii wamekutana katika ukumbi wa Maua Social Hall Ubungo, Dar es Salaam kwa ajili ya kikao cha harambee ya maandalizi ya Wiki ya Ustawi wa Jamii Tanzania inayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 25 hadi 30 Agosti mwaka huu, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, huku kauli mbiu ikiwa pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Kikao hicho kimeandaliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Umoja wa Wamiliki wa Vituo vya Kulelea Watoto Wadogo Mchana UVIWADA, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na shirika la Children in Crossfire CIC.
Sasa nimwalike mdau wetu Clergy kwa ajili ya salamu ili tuweze kuendelea na ratiba. Karibu sana Clergy.
Hili kutambua nafasi ya kipekee ya daycare zetu kwenye maendeleo ya jamii yetu. Ni wapongeze sana UVIWADA, serikali yetu kwenye ngazi ya mkoa, halmashauri zake, lakini hasa hasa kwenye wizara yetu mama, na kwa kutambua kwamba Dar es Salaam inaweza kuwa mwenyeji ya Wiki ya Ustawi wa Jamii, na mojawapo ya ajenda kuu ikiwa kongamano kwa upande wa daycare zetu ili kuzidi, yani kutoa mwanga kwa sekta ya daycare. Na kongamano hili la daycare tukishirikiana na UVIWADA na Ofisi ya Commissioner ya Ustawi wa Jamii, tunaahidi kuweka mchango wetu wa milioni 10 katika kongamano la daycare, tukitambua kwamba ni hatua.
Lengo kuu la kikao hicho ni kuweka mikakati ya pamoja ya utekelezaji wa maadhimisho hayo yatakayofanyika katika viwanja vya Chuo cha Ustawi wa Jamii vilivyopo Kijitonyama, Dar es Salaam.
Kuanzia tarehe 29 na tarehe 30 mgeni rasmi sisi tunaye, tuko pamoja. Kongamano tunalo hatuna? Na tunafanyaje? Kwa nini tusitembee nalo? Mimi niwaombe, kipindi ambacho Mungu ametupa nafasi hii tuitumie ipasavyo. Ili ni la kwetu. Hatuwezi tukamkaribisha mtu wa bodaboda eti aungane na sisi, hapana. Ili limekuja kwamba tunaheshimiwa sasa wa daycare, kwamba ili ni la kwenu. Tuna haja ya kupiga hodi sehemu nyingine? Tunaliweza, tuliwezi?
Tunaliweza.
Mimi ninawashukuru. Ninawashukuru mno.
Akizungumza mgeni rasmi wa kikao hicho, Kamishna wa Ustawi wa Jamii Tanzania kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Nandera Mhando, aliyemwakilisha Katibu Mkuu wa wizara hiyo Dr. John Jingu, alikuwa na haya ya kusema.
Ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi leo. Siwezi kusema furaha yangu. Kwanza kabisa kwangu mimi kama kamishna ustawi wa jamii inaonyesha kwamba sasa jambo hili tena sio la kwangu. Wananchi wamelichukua, wamelibeba jambo la mama. Nasema la mama, msije mkasema ni siasa. Mheshimiwa Rais aliahidi mwenyewe kupitia Generation Equality Forum, na ni ahadi yake aliyoifanya kwa nchi kwamba yeye atahakikisha vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vinasajiliwa vya kutosha.
Makofi mengi na vigelegele.
Lakini aliahidi pia atahakikisha kila mtoto atakwenda shule. Na pia aliahidi mtoto yote anaishi kwenye mazingira hatarishi atapata huduma. Ni Mheshimiwa Rais huyo huyo ameahidi kwamba na atakayekatiliwa ataweza kufikiwa na kupata huduma.
Makofi mengi.
Sasa ni nani anayefanya hii? Aende shule, lazima vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vifanye kazi ili watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi wapate huduma. Ni lazima tuweze kuwa na makao ambazo ni salama, na ili tuweze kuwa na kuwafikia wale waliokatiliwa ni lazima tuwe na nyumba salama. Na ndiyo maana Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima akipitia katibu wetu Dr. Jingu akasema mwaka huu Kwenye wiki ya ustawi wa jamii ni lazima na muhimu tuweze kukutana makundi haya matatu ili ule mpango wetu wa 2050 ambao ametuelezea mkurugenzi wa CIC ambao sitaurudia hapa uweze kutimia, lakini GEF na ahadi zake ziweze kutimia.
Kwa Dar es Salaam pamoja na mwenyekiti wa UVIWATA, wamiliki wamejitoa kwa moyo. Yote hiyo ni kuhakikisha malengo ya utekelezaji wa maadhimisho hayo yanafanikiwa.
Kamishna, lakini baada ya kusikia maneno mazuri sana nimeongeza kidogo. Kwa hiyo badala ile 500,000 nitatoa milioni 1.
Milioni 16,330,000. Pigeni makofi. Kati ya hizo cash 1,670,000. Ustawi oye!
Na kwa upande wao, baadhi ya wamiliki wa vituo hivyo wameendelea kuhamasisha wamiliki wa mikoa mingine nje ya Dar es Salaam kushiriki kongamano lao litakalokuwa moja ya tukio muhimu katika wiki hiyo.
Naitwa Tuleha Mohamed Abdurahman kutoka wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mimi ni mwenyekiti wa wilaya wa umoja wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana Dar es Salaam, UVIWADA. Nina kituo cha kulelea watoto wadogo mchana kinaitwa Siraji's Daycare. Tuko hapa kwa ajili ya mchakato wa kuelekea katika wiki ya ustawi ambayo itaanza tarehe 25, na ndani ya wiki hiyo ya ustawi tutakuwa na matukio mengi ikiwemo kongamano la vituo vya kulelea watoto wadogo mchana pale tarehe 29 na tarehe 30. Napenda kuwahamasisha na kuwahimiza wadau wote wa malezi ya watoto wadogo mchana wajitokeze kwa wingi katika kongamano katika siku hiyo, katika wiki hiyo ya ustawi bila kukosa. Kuna fursa nyingi zilizoandaliwa kwa ajili ya kuelimishana, kwa ajili ya kupata fursa za kusajili, fursa za kukutana na viongozi mbalimbali. Sisi wenyewe kama walezi tunakutana pamoja na kuweza kubadilishana mawazo. Nikuhamasishe usipange kukosa. Mimi nikiwa kama mmoja mmiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na ni mwenyekiti wa wilaya, nitakuwepo. Karibuni sana, tushirikiane, tujumuike pamoja. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ship Saidi Nangonga, ni mmiliki wa Dhahabu Daycare Center iliyopo Msongola, Dar es Salaam. Wiki ya ustawi wa jamii ambayo tunaanza tarehe 25 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8. Tutakuwa na kongamano kubwa sana sana ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Nipende kuwakaribisha wamiliki wa daycare wa Dar es Salaam na mikoa mingine yote kuungana na hii wiki kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali kutoka kwa maafisa wetu. Sisi tutakuwa na uelimishaji wa dawati la jinsia watakuwepo pale. Napenda kuhamasisha watu wote wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, mikoa iliyoko karibu, Iringa, Mtwara, Lindi, tukaribie sana. Hii wiki ni muhimu sana kwetu, tunafurahia kwanza viongozi wetu wamekuwa pamoja na sisi, hasa hasa yale ya miliki ya daycare ambao walisajili, ambao hawajasajili, lakini pia waje kwa ajili ya kupata elimu. Tutakuwa tunapata pia elimu kwa ajili ya kukaa kuamsha vituo vya daycare.
Majina naitwa Tumaini Makundi, natokea kituo cha Respect Montessori Daycare Center, kiko kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo wa Dar es Salaam. Ninawahamasisha Watanzania wenzangu kushiriki kwenye wiki ya ustawi wa jamii ambayo inajumuisha vituo vya kulea watoto mchana daycare, ambavyo mtaani tunaviita chekechea. Nawakaribisha pia wamiliki kushiriki pamoja nasi. Tutakuwa na makamu wa rais, tutakuwa na uongozi wote wa ustawi wa jamii, uongozi wa UVIWADA, umoja wa vituo vya kulea watoto mchana. Jambo moja zuri sana ninaloliona pale ni kwa wale wamiliki wa daycare ambao hawajasajili, watakuwa na nafasi ya kusajili pale pale viwanjani. Hiyo ndio zawadi kubwa tuliopewa na ustawi wa jamii. Lakini pia wale wazazi ambao bado hatujaelewa maana ya vituo vya kulea watoto mchana, Tunakaribishwa kuja kupata elimu na kuwaamini wanaotulelea watoto wetu ambao wanakuwa mahali salama. Karibuni sana.
Wiki ya Ustawi wa Jamii 2025 inatarajiwa kuwa ya kipekee ikihusisha maonyesho ya huduma za ustawi wa jamii, mawasilisho ya kitaalamu, kukuza ushirikiano kati ya serikali na wadau, kubadilishana uzoefu na mataifa mengine na kuchochea matumizi ya sera, sheria na miongozo kwa wadau wa huduma za ustawi wa jamii.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi.